Kuna mwanamume mmoja alimkuta yali kamuoa mtoto wa watu, watoto wenyewe hawa mabinti wa kisasa. Unajua maana ya kusema mabinti wa kisasa? Mabinti wa zamani ilikuwa kabla hajakwenda kwa mumewe, tangu mdogo mama yule anamlea binti yake kwa mustakbala wa yule binti, anamfundisha kila kitu, namna gani ya kupanga nyumba, namna gani, lakini bila yeye mwenyewe yule binti kufanyaje kujua, kwa maana andaliwa kwa ajili ya nyumba yake. Wazee wetu walikuwa mahodari, mpaka akiingia kwa mume ni mke kweli kweli, wajibu wake anaujua. Lakini wetu wa kisasa wao kuanzia kindergarten yuko shule, primary yuko shule, sekondari yuko shule, chuo yuko shule. Akifika chuo anakutana na mwanachuo mwenziwe ambaye naye hakupitia majando huku hakupitia chochote, wanaoana. Sawa? Hawa wana matatizo hawa, kwa sababu ndoa zao hazijapangwa kuambiwa. Na ndio maana unaona hili linalotokea sasa hivi, mtu ana mishemishe kuoa, tunamchangia, siku mbili kaacha, na haitengenezeki ndoa yao ikifanyaje, ikibomoka. Hawa kisasa hawa kisasa, lakini wamesoma, maana nyumbani wanaongea kizungu wao, mke na mume, kizungu sana. Lakini likitokea jambo, vizungu vyote vinasaulika, wanaanza kutukania na wazee wao na wanaachana. Wazee hawawezi wale. Na bahati mbaya, kwa sababu na wazee nao wasomi sana, wazee nao wanagombana. Hakuna ile in yurida islaha yuwafiqillahu bainahuma fihi masjid, kama inavyosema Qur'an. Sasa kuna mtu narudi pale, kuna mtu alimuoa huyu wa kisasa, na yeye kwa bahati nzuri ni wa mume wa kisasa na mke. Shekhe wangu mmoja anasema sasa hivi kila kitu feki, simu feki, kofia feki, radio feki, TV feki, mume feki, mke feki, shekhe feki, misikiti, yani feki feki feki, genuine hakuna. Sasa walikutana feki wawili, hii wekeni, tumeelewa na hii wekeni, itasaidia kwa sababu watu wengine lazima tuongee kwa lugha zao, mmenielewa? Kwa bahati mbaya au ndo nzuri, kwa sababu ya ule ufeki ule ushamili baina yao, mke yule hajui kupika, huyu bwana anapenda kula, na kwa sababu ufeki hajui kwamba jukumu la kupika si la mke, ni lake yeye. Mswalini Mtume Muhammad. Basi kila siku kila siku. Lakini kwa bahati nzuri aliwahi kupita msikitini kama hivi siku moja, akasikia kisa kama hii hadithi niloisema hapa, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan ayutqinahu, Mwenyezi Mungu humpenda mmoja wenu pindi akilifanya jambo alifanya kwa uzuri kabisa. Hadithi sahihi ya Mtume Muhammad. Na kwa vile wao kule wana umoja wao wa mambo ya dini, yule mwanamke amira na yeye ni nani? Amiri. Kule machuoni kule kuna maamira na maamiri. Mbona sana? Si ndio hivyo? Mimi ndo amiri huko shuleni kwetu. Amiri wewe shuleni kwenu unajua nini kwenye dini? Wewe una fikra na muhemuko na hamu ya dini, lakini ili uamiri upite njia za kiamiri, shekhe. Umeelewa shekhe? Unaona mvyotingisha? Haya. Basi akamwandikia hadithi, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutkinahu, Mwenyezi Mungu anampenda mmoja wenu akilifanya jambo alifanye vizuri kabisa. Akainjunga, akaiandika kwa herufi kubwa na shikli, kisha akaenda kuibandika jikoni. Pap. Umeelewa? Akaenda kuibandika. Yule mwanamke kuingia jikoni akakuta hadithi ile kama bango, Mungu anapenda mmoja wenu akilifanya jambo alifanye vizuri kabisa. Mwanamke akajua, nimepigwa kigongo hichi, hili ni fumbo, maana yake mimi sijui kupika. Haya basi, akupata tabu, kaibandua ile ile tap, akaenda nayo mpaka chumbani, akaiweka kitandani juu.
Sallu ala nabi.
Yeye kaenda kuiweka kitandani. Ndio ushaekewa wewe sasa. Unajua maana yake?
Mimi sijui kupika, wewe hujui? Wote hamjui kupika. Msali Mtume Muhammad. Ilikuwa kazi ndogo tu, haina haja ya kuandikiana hadithi. Kuna njia nyingi za kumfanya mkeo akupikie chakula hicho ulichokuwa ukila kwenu. Mpeleke kwa shangazi zako kama wapo, mpeleke kwa dada zako. Huna dada, hata madada wa khiari wa kabila lenu, kwamba sisi kwetu tunakula matoke, huyu hajui kupika, dada mfundishe kupika matoke huyu. Kwetu sisi tunakula bada. Bada, mnajua bada? Ugali ule mweusi wa muhogo. Mimi napenda mke wangu, nimekuletea dada yangu, mfundishe huyu na nitakulipa. Sasa unataka kakako ninenepe kwa kula mabada? Kuna vyakula vya kupikwa na mawese, wapeleke kwa dada zako. Hakufanya hilo. Kama hilo hawezi, siku hizi kuna mashule ya kufundisha kupika, mpeleke akasomee kupika. Unashindwa kutumia akili hiyo. Lakini yeye kwa sababu hikma ile ana, na yeye ndo amira tena, amiri sijui, akaandika hadithi ya muda yake hapa kumfundisha Uislamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutkinahu. Sadaqa Rasulullah. Akainyoosha vizuri, akaitafutia gundi, akaibandika. Mama yule kurudi kaiona, mambo ndo haya, kumbe mimi sijui kupika, na yeye kuna jambo aliwezi huyu. Akaibandua taratibu, naye akaenda kuinyosha kitandani hapa hapa kwenye mtu hapa, maana yake anaisoma. Basi alikuwa anaisoma usiku kucha,